Chini. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na kuanzia wiki hii wanasiasa wanatarajiwa kurudi mezani kupanga upya mikakati yao kufuatia kifo cha waziri mkuu wa zamani Raila Amolo Odinga. Wengi wao wakiwemo Rais William Ruto walitegemea uungwaji mkono wa mwanasiasa huyo mkongwe wa upinzani ili kushinda uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Na kama anavyoripoti mwandishi wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu, chama cha ODM tayari kinakabiliwa na tishio la migawanyiko, huku wale wanaoitwa mayatima wa kisiasa wakiwa na changamoto ya kupiga siasa bila kulitumia jina la aliyekuwa kiongozi wao Raila Amolo Odinga.
Siku mbili baada ya mazishi ya gwiji wa siasa za Kenya, kiongozi mashuhuri wa upinzani marehemu Raila Odinga, ukweli mchungu sasa unaanza kuwakumba wanasiasa kwamba watalazimika kurudi mezani ili kubuni miungano mipya bila ushirikiano wa Raila. Mwathiriwa wa kwanza wa kisiasa ni Rais William Ruto kupitia serikali pana ya muungano ambayo Raila alipewa nafasi serikalini. Rais Ruto alitegemea uungwaji mkono wa Raila katika uchaguzi wa mwaka 2027 na alikuwa na uhakika wa kupata takriban kura milioni 3 ambazo Raila alikuwa akifurahia. Lakini sasa kufuatia kifo chake, Rais Ruto atalazimika kurudi mezani.
Many commentators in the newspapers and in the media say this is a very big blow for William Ruto. Yes, it is. It is a very big blow.
Na jambo la kwanza ni kuhakikisha umoja ndani ya chama cha ODM.
We will respect ODM. We will support you to hold ODM together. ODM must be strong as we go to 2027, because that is the way we are going to have a strong government.
Raila alifariki bila kumtaja hadharani mrithi wake wala kumwandaa yeyote, hali ambayo imeacha chama cha ODM kikiwa kimegawanyika kuhusu kama kitaendelea kumuunga mkono Rais Ruto kupitia serikali pana ya muungano au watajiunga na upinzani.
Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027.
Another thing he told us, lazima tukae katika serikali ya broad based. It's on record. Wale wanasikia wasikie, wale wako na macho waone.
Mayatima wa kisiasa wa Raila sasa watalazimika kupiga siasa zao bila kulitaja jina la Raila Odinga, wakitafuta namna ya kusalia na ushawishi wa kisiasa. Miongoni mwao ni gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, ambaye takriban miezi miwili iliyopita alikabiliwa na hoja ya kumng'oa madarakani, akilazimika kumtafuta marehemu Raila ili kumwokoa kutokana na hasira za madiwani wa Nairobi. Taarifa zinasema kuwa madiwani hao sasa huenda wakafufua tena hoja hiyo ya kumuondoa mamlakani. Wengine ni magavana wa eneo la Nyanza wanaofanya juu chini kutafuta muhula wa pili.
Saa hii wanasema sisi ni political orphans ya baba. Wale pia walikuwa wanatumia siasa yao ya kujijenga kwa kutusi baba na kufanya baba kama bogeyman. Hawa pia wamekwisha sasa. Sijui watatusi nani.
Eneo la Nyanza pia limewachwa yatima kisiasa bila mrithi wa wazi tangu Raila achukue uongozi kutoka kwa babake makamu wa kwanza wa rais wa Kenya Jaramogi Oginga Odinga mwaka 1994. Ingawa kuna uvumi kwamba mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino anaweza kurithi mikoba hiyo, wapinzani wake wanasema bado ni kijana na hajakomaa kisiasa ikilinganishwa na gavana wa Siaya James Orengo, mwenzake wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ODM. Kifo cha Raila pia kinaweza kuyumbisha muungano dhaifu aliojenga na Rais Ruto. Baada ya maandamano ya mwaka uliopita, uungwaji mkono wa Raila ulikuwa muhimu katika kutuliza hali ya kisiasa na kurejesha utulivu nchini. Chris Dairo, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji.